Mwanamichezo wa BBS Media, mbele yangu yupo GB 64. Mchezo umemalizika, Simba mnyama dhidi ya Coastal Union. E bana, ukimtazama vizuri uso wake umetapakaa damu, meno yote kashamng'ata tayari Coastal Union. E bana, mambo vipi GB?
E bwana, fresh kabisa mwanangu.
Kama kawa.
Kama kawaida mzee Captain Kizinga.
GB, umezitazama dakika 90, mnyama akiondoka na ushindi wa goli 2. Kwako zimekuwa za namna gani?
Kwetu zimekuwa za machozi, jasho na damu, kwa sababu tayari tunaelekea kwenye mechi kubwa. Kwa hiyo leo tulikuwa tunacheza kwa tahadhari, kwa sababu hii mechi hata mimi ilikuwa inanipa sana wasiwasi, lakini kikubwa tunamshukuru Mungu tumepata pointi 3 na goli 2. Umeelewa bwana, na tumetoka bila injury. Kwa hiyo tunamshukuru Mwenyezi Mungu na vile vile tunashukuru wachezaji wetu, benchi la ufundi pamoja na viongozi katika kupambana katika kupata nini hizi pointi 3. Kwa hiyo zilikuwa za jasho na damu.
Selemani Mwalimu ameonekana kupata nafasi nyingi sana, lakini ametumia nafasi moja. Tunakwenda kwenye mchezo mgumu dhidi ya Azam. Nafasi kama hizo unamwambia nini ambaye amepata nafasi nyingi sana lakini anakutana na Azam, unamwambia nini?
Selemani Mwalimu amepata nafasi kama 3 hivi au 4, lakini ametumia 2, moja refa lazima amekataa, moja amefanya nini amekubali. Na huyu ndo mfungaji bora ambaye mimi kwa msimu huu nampredict kwamba Selemani Mwalimu lazima aje kuwa nini, aje kuwa mfungaji bora. Lakini kikubwa sawa kwa mastreka. Striker kwanza ni sifa ya striker, lazima ukose na lazima ufanye nini? Upate. Na lazima ujue ukimwona mchezaji anakosa nafasi, maana yake anajua kukaa na kukaa katika nini? Katika position ili aweze kupata nafasi ya kufunga nini? Ya kufunga goli. Kwa hiyo Selemani Mwalimu leo ametupa kile wana Simba tunachofanya nini, tunachokitaka. Kwa sababu mechi na Simba na Coast sio mechi ndogo. Ni mechi ya kiupinzani. Msimu wa mwaka jana tulitoka nao sare ya 2-2 kama nakumbuka. Kwa hiyo leo Simba tumeingia na tahadhari kubwa ili kuweza kufanikisha kupata pointi ngapi? Pointi 3, kwa sababu Coast wenyewe walikuja kwa majigambo na walikuja na mashabiki wao kwenye basi kabisa la Simba VIP kutokea Tanga kuja kufanya nini? Kuja kucheza na Simba katika viwanja vya Meja Isamuhyo. Lakini kikubwa sisi tunashukuru uongozi wetu na tunashukuru wachezaji wetu wamepambana na wametoka bila injury kuelekea mechi ya nini? Mechi ya Azam.
GB, kwa namna ambavyo umeona kikosi chako jinsi kinavyocheza, good performance, unaiona kabisa mnyama huyu akienda kuchukua ubingwa wa NBC?
Unajua ligi ni marathon. Ligi ni marathon na ubingwa sawa unampata mtu ambaye aliyomaliza vizuri. Lakini kwa huu mwendelezo tunaoendelea nao, mimi ninaamini kabisa mapambano ya kiubingwa bado yapo na bado yanaendelea, na sisi ni miongoni mwa timu ambazo zinafanya nini, zinaharakatia huu ubingwa. Kwa hiyo kuna Yanga anagombania ubingwa, kuna Azam anagombania ubingwa, lakini kikubwa Simba naye vile vile anapambania nini? Ubingwa, kwa sababu kama tukitai mechi, maana yake Yanga tukishinda mechi yetu moja iliyobaki, Yanga atakuwa ametuzidi pointi moja, ambaye ndio yeye bingwa mtetezi na ndio yuko juu pale kileleni. Alafu bado tuna mechi naye, na hii mechi ya Azam ndio itatupa nguvu zaidi katika kupambania nini? Kupambania ubingwa. Kwa hiyo majibu makuu ya kuelekea kwenye ubingwa nitakupa katika viwanja vya nini vya Chamazi pindi tutakapocheza na Azam, na tukishinda hiyo mechi basi mtani kazi atakuwa nayo.
GB, tulikuwa wote kwenye mchezo wa Dar es Salaam Young Africans dhidi ya Azam. Nilikwambia kwamba namuona Faisal Fetoto akiwa man of the match kwa namna ambavyo alikuwa anacheza vizuri na amekuwa ni moja kati ya viungo bora kwenye ardhi ya Tanzania, akipachika sana mabao na tumeona dhidi ya Singida amepachika mabao. Wewe unaizungumziaje kiwango cha Fei, lakini pia mmejipanga vipi kwenda kuwakabili Azam ambaye kwenye raundi ya kwanza mlipoteza kwa goli 2, Idi Nado na Saduni. Ili kwako unalizungumziaje? Mmejipanga?
Faisali ni mchezaji ambaye wa kuchungwa, tena ni mchezaji hatari, ni mchezaji anayepaswa kuchungwa kisawasawa, kwa sababu Faisali hata mechi ya jana walivyocheza na nani, walivyocheza na Singida, ameonyesha kiwango kikubwa na amefunga. Kwa hiyo unaona ni mchezaji, sio mchezaji wa kawaida. Kwa hiyo Faisali Salum Mtoto anatakiwa achungwe kweli kweli, na tuko tayari katika kumchunga nini Faisali katika mechi ya nini ya hiyo tarehe ngapi? Tarehe 5. Kwa hiyo sisi hatuna wasiwasi juu ya Faisali. Sisi tunajua jinsi gani ya kucheza na nini na Faisali, na hata mechi iliyokwisha watu walitembea naye hakuwa na effect yoyote, tukaja kuwa affected na Idi Nado pamoja na nani na Saduni. Lakini Simba ile sasa sio Simba hii. Simba hii imefanya maboresho katika nini? Katika dirisha dogo ambaye imekuja imemuingiza Libe Segwe, imemuingiza Ismail Tule nyuma, imemuingiza Kibabage, imemuingiza Chama na imemuingiza nani? Ino Roemba na hatimaye imemuingiza Libe Segwe. Kwa hiyo mabadiliko haya ndio atakaoenda kuipa chachu sawa katika mechi ya nini? Mechi na Azam. Mimi sina wasiwasi ndugu captain.
GB, tumalize na sehemu kidogo sana. Bana, barua ya malalamiko ya mnyama yametupiliwa mbali dhidi ya Mohamed Damaro. Ili wewe kwako unalizungumziaje?
Hii kesi bado haijaisha. Sawa, you can't say over until it's over. Kwa hiyo lazima sawa, mahakama, kuna mahakama ya CAS ambaye ni mkubwa kuliko nini? Kuliko TFF. Kwa hiyo maamuzi ya Kitanzania yametoka, Yanga ameshinda kesi, kesi imetupiliwa mbali. Lakini sisi tunachukua nakala ya hukumu, Tunaelekea nini? Tunaelekea mbele.
Mnajipanga kwenda kazi.
Tumejipanga kwenda kazi.
Anasema Mohamed Damaro, wanasema wana Yanga wameshinda bila kuchoma mafuta.
Watakuja kulia baadaye.
Watakuja kulia?
Watakuja kulia baadaye.
Bana, nikushukuru sana GB 64, mwamba kabisa huyo hapa. Captain Kizinga, niko kwenye kipaza.